Na watu mbalimbali ambao wanatafakari neno la Mungu wanasema neno usiogope katika Biblia limetajwa mara nyingi sana kuliko neno lingine lolote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mtu anaogopa? Na hasa mtoto wa Mungu. Kwa nini anaogopa? Kwa nini mimi ninaogopa? Kwa nini wewe unaogopa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mwanadamu. Sio kwamba huo unaogopa kwa sababu humjui Mungu. Hapana. Sio kwamba unaogopa kwa sababu humjui Yesu aliyekuokoa. Hapana. Unamjua Yesu aliyekuokoa, unajua Mungu aliye jinsi ambavyo mambo makuu anayoyatenda kwenye maisha yako. Lakini kwa sababu wewe ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwanadamu, una ukomo wa kufikiri. Kuna vitu vingine kibinadamu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uogope. Vinapokukaribia lazima uogope kwa sababu wewe ni mwanadamu. Hata kama ni mtoto wa Mungu, una haki zote. Hata kama mimi ni mtoto wa Mungu, nina haki zote. Lakini Biblia imetaja mara nyingi kwamba usiogope, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Usiogope, nitakuokoa. Imetaja mara nyingi. Mwanadamu anaogopa kwa sababu ya mambo anayoyaona mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja nimesema kwa sababu ya ukubwa wa jaribu, yani kwa sababu ya jambo ambalo liko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapolitazama unaogopa. Jambo gani? Mimi silifahamu. Na wewe jambo langu mimi ambalo nalifanya mimi niogope kwenye maisha yangu, huwezi kulifahamu mpaka nikushirikishe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwa mambo ambayo yapo kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye nini, kwenye nini, kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watoto, mambo ambayo yapo mbele yako lazima ufike mahali uogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili ni kukosa msaada wa kimwili. Unajikuta kwamba uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekosa msaada wa kimwili, unakuta kwamba kama vile uko peke yako. Nitafanya nini? Kile ukifikiria pale unaona inagoma. Kile ukifikiria lile majibu hupati. Msaada wa kimwili kama nini? Jambo kubwa msaada wa kimwili ni fedha. Haleluya. Kila jambo Biblia inasema kwamba fedha ni jawabu ya mambo yote. Kuna mambo mengine ni kweli hayahitaji fedha, yanahitaji Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sehemu ya maisha mambo mengine yanahitaji fedha. Kukosa msaada wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kutokuwa na uhakika kama upo pamoja na Mungu. Lakini hii haitendi kazi sana kwa watoto wa Mungu, isipokuwa jambo ambalo linanifanya sehemu kubwa niogope kwa sababu ya lile jaribu ambalo liko mbele yako, kwa sababu ya lile jambo ambalo limesimama kama mlima. Lakini unamwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kunisaidia, Mungu anaweza kunipigania, Mungu anaweza, Mungu ndio kila kitu. Yeye ndio aliyeniokoa mimi, yeye ndio aliyenisimamisha mahali hapa, yeye ndio anayenilinda na kunipigania siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhakika kwamba upo na Mungu huwa inakuwa ni sehemu ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika kwamba huu haupo pamoja na Mungu huwa inakuwa ni sehemu ndogo sana. Lakini hiyo na lenyewe huwa linachangia kutokuwa na uhakika kama upo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwa pamoja na uhakika na ungekuwa na furaha na kutembea kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hapa wa ushuhuda, kama sikosei, neno la matoleo pamoja na wengine wanasema kuna wakati ambapo huwezi kutamka kitu chochote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapofikia kiwango hicho cha kushindwa kusema kitu hata mbele za Mungu, kitu chochote, kutamka neno lolote, ni jaribu limekuzidi uwezo. Ni jambo ambalo limekuzidi uwezo. Una Mungu, unatembea pamoja na Mungu, nina Mungu, ninatembea pamoja na Mungu, lakini sasa jambo limesimama mbele yako, hata kulitamkia neno, hata kusema lolote mbele ya baba yako haiwezekani. Unaona kinywa kimekuwa kizito, akili inagoma. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokusaidia pale ni tumaini kwamba yupo Mungu aliyeniokoa, atanivusha hapa, nitapita tu, hili litapita. Bwana Yesu asifiwe. Unavuta pumzi, unalala kitanda hakilaliki cha moto. Bwana Yesu asifiwe.
Bakia tumaini tu, lakini huwezi kusema kitu chochote, huwezi kuomba. Maombi ni akiba. Kinachokusaidia ni yale maombi ambayo unayaomba, kama alivyokuwa anashirikisha mzee wa kanisa kwamba Ijumaa ni nafasi ya kuwepo mbele za Mungu, kusema lolote kwa habari ya maisha yako, habari ya familia, kusema kitu chochote. Yale maombi huwa yanafanyika akiba pamoja na maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa. Ni kitu gani naogopa? Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza mimi na wewe, ni kitu gani naogopa? Mimi sijaingia moyoni mwako kuona kwamba kuna mlima. Maana yake lazima niogope, nitetemeke kwamba muda unazidi kwenda, jambo hili nitakiwa nifanye, lakini sasa mbona halifanyiki? Itakiwa niende shambani nika msimu huu mvua, mashamba hayajaandaliwa, mbolea hakuna, kile itakiwa nilipe ada ya mtoto shuleni, tena ada ya chuo, lakini inagoma, ada haijapatikana, mtoto ameshaenda chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kuna amani kama mzazi? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ameenda shuleni lakini ada haijaenda. Umemwambia, umemtia moyo, tangulia mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye neno la Mungu tutaenda, tutaangalia maandiko, lakini nataka tutiane moyo. Haleluya. Lazima kama binadamu utaogopa. Ambaye huwa haogopi ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika wenyewe wanaogopa. Kwa nini wanaogopa? Hawawezi kuasi kwa sababu wanaijua adhabu ya Mungu. Shetani anaogopa. Biblia inataja kwamba akijua kwamba muda wake umeisha anatetemeka. Lakini sio kwamba kwa sababu anatetemeka kwa sababu ya kitu, anajua muda wake umeisha. Kwa hiyo anafanya kazi haraka ili aende na watu wengi. Anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamuogopa shetani, anamuogopa Mungu kwa sababu anamjua Mungu uwezo wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mwanadamu. Haleluya. Sasa tukiangalia neno la Mungu katika Zaburi, naomba mzee wa kanisa unisomee Zaburi 27 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 4.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lilipojipanga kupigana nami, moyo wangu, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijapo nitokea, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anatamka maneno haya alikuwa ni mwanadamu, lakini alijitia moyo, alijitia nguvu. Sasa niogope kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Bwana ndio kila kitu, mimi niogope nani? Niogope kitu gani? Ni hofu kitu gani? Niwe na mashaka juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa adui atajipanga, atatengeneza mashambulizi, mimi nitamtumainia Bwana. Lakini neno moja nimelitaka, nitakuwa nakaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi wangu mimi ni nyumbani mwa Bwana. Nitakaa kimya nyumbani mwa Bwana, siondoki nyumbani mwa Bwana, ndipo ulipo ushindi wangu mimi. Daudi alisema, ni hofu kitu gani katika dunia hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe na mashaka na kitu gani? Akatamka pale, akatamka maneno. Alikuwa anajua kwamba kuna kuogopa, kuna kuwa na mashaka, kuna kuwa na woga kwa yale mambo ambayo yako mbele yake, lakini ni kitu gani katika dunia hii ikiwa Bwana kwangu ndio kila kitu? Neno moja nimelitaka, mimi nitakuwa najikalia nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani mwa Bwana ni hapa. Nyumbani mwa Bwana ni nyumbani kule ambapo unakuwepo wewe, yani upo pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upo shambani, upo nyumbani mwa Bwana, yani unaye Mungu, unatembea naye, unatafakari neno la Mungu, unatafakari uwezo wa Mungu. Ndio nyumbani mwa Bwana. Unasafiri, uko shambani, uko wapi? Uko nyumbani mwa Bwana. Yani unatafakari uwezo wa Mungu, na nyumbani mwa Bwana ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi akatangaza ukuu wa Mungu. Daudi akatangaza uweza wa Mungu kwamba Mungu ndio kila kitu. Niogope kitu gani? Akatamka maneno haya. Lakini katika Zaburi ya 23 ile tunafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee mstari ule wa 4. Kuna maneno Anazungumza Daudi.
Mstari: Japopita katika kati ya bonde la uvuli, gongo lako na fimbo yako vyanifuatia, vyanifariji.
Vyanifariji. Anasema Daudi maneno haya mbele za Bwana, wala sio mbele za wanadamu. Nijapopita katika eneo la hatari, sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti maana yake ni eneo ambalo mtu ukipita ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo la hatari, binadamu hatakiwi kupita. Anasema katika bonde la uvuli wa mauti. Mauti maana yake ni kifo. Kwenye njia ya mauti, hata kama nitapita kwenye njia ya mauti, mimi sitaogopa. Anasema kwamba akitazama anaona fimbo, akitazama anaona gongo, na anajua Daudi gongo kazi yake ni ipi na fimbo kazi yake ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema napata faraja ninapoangalia gongo ulilolishika Bwana na fimbo uliyoishika, mimi napata faraja, vyanifariji. Lakini katika njia ya mauti sitaogopa, nitapita tu, kwa sababu wewe uko pamoja na mimi. Daudi anazungumza maneno haya. Sasa nimuogope nani? Yaani neno kubwa, nani? Nimuogope nani? Mfalme, balozi, nani? Nimuogope nani? Haleluya. Daudi alikuwa ni mwanadamu kama ulivyokuwa binadamu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaogopa? Swali liko hapo. Mungu anatuambia kwamba usiogope, lakini kwa nini tunaogopa kwenye maisha? Wewe ni mwanadamu na kuogopa hakutakoma. Haleluya. Yaani kikubwa ni kusimama kwenye nafasi yako. Ukijua kwamba unaye Mungu, unajipa moyo. Lakini huku unatetemeka, unajipa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipo vitu vingi vinavyofanya wanadamu tuogope. Vipo vitu vingi vinavyofanya watoto wa Mungu tuogope. Hivi mfano ugonjwa, pengine unauguza, pengine unaumwa, daktari amesema ya kusema, kwani usiogope? Lakini unaangalia ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimeogopa mara nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeogopa mara nyingi na nimetetemeka mara nyingi, lakini huwa nasimama. Wakati wa neno la matoleo watumishi wa Mungu wamesema mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la msingi sana anasema wakati wa mapito, wakati mwingine huwezi kusema kitu mbele za Bwana. Na wengi watoto wa Mungu hatuwezi kusema kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wakati wa furaha, wakati wa kuchangamka, ukiwa una furaha, una amani, una kila kitu, ni wakati wa kumhitaji Mungu, ni wakati wa kukusanya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakusanya nguvu, zile nguvu hazipotei, zinahifadhiwa kwa sababu Mungu anajua kuna wakati ambapo wewe hutasimama. Yaani wakati wa furaha, wakati wa amani, wakati wa shangwe, ukasema ni wakati wa kustarehe moja kwa moja bila kukusanya nguvu, utaelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa uharibifu, wakati wa magumu hutaweza kusimama. Kuna wakati ambao hutaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kwamba niliogopa mara nyingi. Karibuni hapa vyuo vilikuwa vinafungua. Mtoto siku zote anasoma chuo, anakuja, tunayajenga, kwa muda wa kwenda chuo anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Niwe sina fedha au nina fedha, maadamu ile fedha ya usajili anaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambia baada ya muda fulani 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 nitakuwa mwanangu nimekukamilishia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anaenda mwaka wa kwanza wa degree. Yaani diploma ameshamaliza, lakini sasa anaingia mwaka wa kwanza wa degree. Nikachukua yale ile tabia ya mazoea kwamba mambo mengine yamegoma, mwanangu hakuna shida, nauli hii hapa, hela ya matumizi hii hapa, hela ya usajili hii hapa, nenda, mambo mengine tutawasiliana, hostel, kila kitu nitakutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anafika kule, wakati mimi nachukua balance ya hostel kwamba hivi ndani ya siku ngapi hizi hostel nifanyeje, nitumbukize. Halafu nimechukua mazoea ya kwamba wakati wa usajili ni kiasi fulani, halafu baadaye inakuja ada mtihani unapofanya nini unakaribia. Hiyo hainaga shida, hawakudai ada chuo. Bwana Yesu asifiwe. Sio vyuo vyote, nadhani baadhi ya vyuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika wakati ambapo anafanya usajili, anasema usajili ni kuanzia nusu ada, tunafanya usajili. Bila ya nusu ya ada haiwezekani. Mtoto anapiga simu, baba, kuna neno ambalo mtoto akikupigia Kijana wako unaisikia sauti hii, kuna ujumbe mzito. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna neno ambalo mzazi umezoea kwamba sauti hii ni ujumbe mzito, nijiandae. Haleluya. Na upokea ule ujumbe, sababu hapa tulipo saizi tumechanganyikiwa. Usajili bila nusu ya ada hawafanyi usajili. Mfukoni hamna kitu. Nina ada ya hostel na yenyewe haijakamilika. Nataka nimrushie tu. Maana ukiongea maneno hamna shida. Kama mwenzako amelipa hostel, unaenda kwa mgongo wa mwenzako, alafu baada ya siku ngapi na wewe unaingiza. Nina hii napambania. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hostel sijakamilisha, ada inatakiwa nusu. Nikaogopa kwa kiwango kikubwa. Yaani kule hakuna huruma kwamba subiri subiri au sijui nitakuwa niongee na nani. Kinachotakiwa fedha. Na wanafahamu wanafunzi wa vyuo hapa wapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nikabaki ninaogopa kwa sababu mimi ni mwanadamu. Nikabaki ninafikiri mambo mengi kwa sababu mimi ni mzazi, sina namna, nitafanya nini? Ni sababu ngoja kwanza nikaongee na mama, afu tuyajenge. Yaani nataka uzungumze neno la kumtia moyo kijana. Kaambia saa hizi mama akirudi kutoka shambani nitaongea naye, na mimi sasa niko kazini, nitaongea naye afu tujue tunaanzia wapi. Na mtoto anajua mazingira ya wazazi anayafahamu. Watanisaidia, lakini sio kwa haraka kiasi hicho, wanajua. Nikamwambia ngoja nifike nyumbani kwa mama. Inabidi uende kwa mzazi mwenzio uongee naye. Hata kama hujui atafanya nini, lakini uzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Mama akawa na yeye hana majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidia. Lakini ndivyo ilivyo baba. Lakini anazungumza neno la kutia moyo wewe kwamba upambane. Bwana Yesu asifiwe sana. Upambane. Maana sio kwamba atazungumza ili wewe ulegee. Atakwambia upambane. Hakuna namna. Upambane. Mabadiliko huwa yanatokea. Ndio hivyo. Na siku ya pili namuuliza, sasa mama, ule mpango tunafanyaje? Ndio hivyo. Ninazidi kufanya nini? Kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alinipa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nimechoka, nimechoka kweli kweli. Yaani hadi natakiwa sasa usajili, maana yake dirisha atafanya nini? Wanafunzi. Yaani usajili, dirisha la usajili likifunguliwa linafanyaje baadaye? Linafungwa. Mtoto inabidi arudi. Na likifungwa maana yake ni uharibifu. Yaani kachoka. Ndio sababu ni usiogope, lakini niliogopa kwa kiwango kikubwa. Hakuna namna. Utagusa wapi? Haraka haraka utagusa wapi? Sasa nikawa natembea tembea. Asubuhi moja naamka natembea tembea. Kutana na mtu mmoja pale pale mtaani. Akaniambia, bwana, una mzigo fulani? Nikamwambia, upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sasa naomba niletee tripu 4. Nikamshukuru Mungu akanipa hela. Tripu 4 ni 200,000, nikaweka mfukoni. Sasa nikawa natembea tembea, nikamwona mtu mmoja tena akaniambia, bwana, ulisema ulikuwa unahitaji mzigo fulani. Akasema, nilikuwa nahitaji lakini sio sasa. Ila sasa ngoja nikupe advance. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakurushia kwenye simu. Akanirushia 150,000. Si nimesogea? Na ile 200,000 na ile 150,000 alinirushia, nimesogea tayari. Nikaangalia kwenye simu, nikaona kuna 200,000 sio na nusu. Nikasema Mungu ninakushukuru. Baba umetenda. Muda huo huo nikamrushia mtoto akachangamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya usajili. Yaani ulikuwa ni muujiza. Unasikia mtu wa Mungu? Ulikuwa ni muujiza. Yaani natembea tembea sielewi kwa kwenda. Kazini utaenda huna nguvu, utafanyaje kazi? Mama ameamka ameenda shambani, tumaini liko kwa baba. Baba utahangaika, wewe ni baba, wewe ndio kichwa. Yeye ana uwezo wa kuhangaika, lakini milango fulani anakuambia kabisa ile akiba ya watu inabidi irudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichoka lakini nilikachangamka, nikakuta Mungu amefanya. Lakini wakati huo ndani ya kama masaa 24 hivi hakuna neno ambalo nilitamka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuomba chochote. Utaomba kitu gani? Yaani utaomba nini? Wewe sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu wakati wa majaribu yake aliomba. Nikuulize mtumishi wa Mungu, Ayubu Ukisoma habari zake wakati wa majaribu yake, hivi Ayubu aliomba? Ayubu alikuwa ni mtu wa ibada. Ayubu alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka. Ayubu alitoa sadaka kwa ajili ya familia yake, lakini wakati wa jaribu lake zito Ayubu aliomba. Yaani alikuwa na nguvu ya kuinua mikono akasema kitu mbele za Bwana. Ukiendelea kusoma huku mbele, Ayubu alikuwa anasema maneno. Ayubu alikuwa haombi, alikuwa anasema maneno yaliyoko moyoni mwake. Tumaini lilikuwa moyoni mwake, nguvu ilikuwa moyoni mwake, lakini alikuwa hawezi kutamka kitu chochote mbele za Bwana. Yaani kuomba kwa maana kuomba kwamba anafunga anaomba Ayubu. Hicho kitu ndio kwa sababu mwili hauna nguvu. Sababu kubwa ambaye ilimfanya Ayubu ashindwe kufanya kitu chochote, mwili hauna nguvu. Umepigwa kabisa, umechakaa. Wakati wa majaribu, wakati wa shida, ufahamu huwa unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumaini huwa linabaki kwa Mungu wako aliyekuokoa, kwamba Mungu anaweza. Kwa unyonge sana unashindwa hata kutembea, kwa unyonge sana. Lakini pale ambapo umechoka, umeelemewa, Mungu huwa anafanya njia ili uchangamke. Hataki Mungu udondoke, huwezi kudondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anafanya njia haraka, ila ukianza kutumia akili ndio adui huwa anachukua nafasi ili utokee uharibifu mbaya sana. Akili nyingi, maarifa mengi, sikuomba. Lakini Bwana alipofanya njia, ni juzi, sio lini, juzi, hiyo wamefungua juzi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni mengi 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 mengi, lakini huwa tunakosa nguvu, tunapata nguvu ya kuendelea. Inabaki tumaini.